Habari wanafunzi, leo nimeona programu ambayo sijawahi kuiona kabla ya leo. Kwa hivyo nifikiri labda tunaweza kuangalia programu hiyo pamoja. Inaitwa Kiko, Kiswahili cha Kompyuta, na inatoka Chuo Kikuu cha Georgia huko Marekani, kwenye Taasisi ya Masomo ya Kiafrika. Utaona hapa. Sawa. Kwa hivyo tunaweza kuanza masomo kwa kubonyeza hapa. Ukiangalia vizuri, unaweza kuona kuna mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, lakini sidhani itachukua miaka 3 kumaliza na programu hiyo. Leo tunaweza kuangalia sura ya kwanza. Sura hiyo inaitwa Kukutana. Nimeona leo saa za mchana na kuna video za kuonyesha sehemu za mila, desturi, utamaduni pamoja na lugha bila shaka. Sawa, tunaona hapa unit moja, sura ya kwanza. Kuna sehemu tatu. Kwa video hii labda tunaweza kuangalia sehemu ya kwanza, sawa? Haya, somo la kwanza, karibu mgeni. Tutaangalia, tutatazama video.
Karibu.
Hodi, hodi wenyewe.
Ni kawaida Afrika Mashariki kukaribisha mtu kwa kusema karibu, na mtu akisema karibu lazima useme asante. Utaona hapo, utaona atasema asante. Sasa unaona huyu mwanamke anabisha hodi, anasema hodi hodi, ni kama kusema knock knock kwa Kiingereza. Ukifikia mlangoni, ukifikia nyumbani kwa mtu, unamkaribisha, alafu yule mtu anasema hodi hodi, hata kama wewe labda wewe ni mgeni, lakini ukifika kwa ofisi ya mtu, ukifika kwa nyumba ya mtu, sawa, au chumba cha mtu, utasema hodi hodi kabla ya kuingia ndani. Unasubiri kidogo kwa yule mwenye nyumba, mwenye ofisi, mwenye chumba kukaribisha ndani.
Karibu.
Asante.
Hujambo?
Sijambo, habari za hapa?
Habari? Nzuri.
Habari za hapa. Mgeni amesema habari za hapa. Unaweza kuuliza habari ya chochote, jambo lolote.
Karibu.
Baba Hadija, habari za kazi?
Habari za kazi kwa mfano. Nzuri.
Karibu kae.
Asante.
Karibu ukae. Huyu anataka huyu mgeni kukaa. Anasema karibu ukae. Karibu ukae kwenye kiti.
Habari za nyumbani?
Salama tu.
Watoto wa
Habari za nyumbani. Watoto hawajambo nafikiri.
Jambo?
Hawajambo, habari za huko ulikotoka?
Salama, salama. Safari njema kabisa.
So baba anauliza habari ya safari, mgeni anasema njema kabisa. Alafu utaona kitu muhimu.
Nashukuru, nashukuru.
Anasema pole na safari.
Nashukuru, nashukuru.
Wapi?
Karibu.
Hodi, hodi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Hujambo?
Sijambo, habari za hapa?
Habari? Nzuri, karibu.
Baba Hadija, habari za kazi?
Salama.
Asante. Habari za nyumbani?
Salama tu.
Watoto wa jambo?
Hawajambo, habari za huko ulikotoka?
Salama, salama. Safari njema kabisa.
Pole sana.
Nashukuru, nashukuru.
Baba alisema pole sana, pole kwa safari. Sio kusema I'm sorry, hapana, ni kama nimeona umesafiri mbali, pole jamani, pole. Alafu mtu akisema pole kwako, mtazamaji, utasema asante. Sawa sawa.
Tuangalie zaidi kwenye tovuti hapa. Kuna zoezi la kwanza. Zoezi la kwanza linasemaje? Tuone. Sawa. Okay, tunaona majibu hapa. Tunaona sio maswali, lakini utasema nini wakati mtu anaposema hodi? Karibu. Hapo sawa. Mtu akisema hujambo, utasema nini? Sijambo. Hapo sawa. Na jibu kwa habari ni nzuri au salama. Sawa sawa. Na mtu akisema shikamoo, mtu mdogo anasemaje? Au mtu mkubwa, samahani. Mtu mkubwa anasemaje? Marahaba. Sawa. Na kama mtu akisema hamjambo, hamjambo, mnasemaje? Hatu jambo. Sawa sawa. Na mtu akikuita kwa jina lako, Mwalimu Tina, Hadija, sisi kama wanawake tunasema abe. Sawa sawa. Turudi nyuma kidogo. Haya, sasa tunaweza kuangalia somo la pili linaitwa kuamkia shikamoo. Kuamkia shikamoo ni kusalimia shikamoo, kusema shikamoo kama salamu. Sawa sawa.
Hadija, njoo.
Ehe, umeona Hadija amejibu be be. Huyu ni mwanamke, ni binti, anajibu be kama mtu amemwita kwa jina lake.
Marahaba. Marahaba. Marahaba.
Unaona, kila mtoto anasema shikamoo. Ni kuonyesha heshima. Katika nchi za magharibi tunasita sana kufanya mambo kama hayo kama wadogo na kuonyesha heshima kwa wakubwa, lakini katika jamii ya Kiswahili ni muhimu kwa wadogo kuheshimu wakubwa hivyo hivyo kama watoto walivyofanya.
Watoto wamekuwa wakubwa sasa.
Okay, umeona? Hii ni namna ya kusema ndio. Sawa. Sisi Waswahili tumezoea kusema eh, mm, eh. Sawa. Labda husikii vizuri, lakini sisi Waswahili tunaongea hivyo. Kusema hapana, tunaweza kusema a a a a. Sawa. A a ni hapana. Eh ni ndio. So mgeni ameona kwamba watoto wanakuwa wakubwa.
Hadija, njoo.
Marahaba. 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 Ah, watoto wamekuwa wakubwa sasa.
Sawa sawa. Ni video fupi. Tunaweza kuangalia zoezi sasa. Zoezi la pili. Aha. Ni kweli au sio kweli? Bonyeza mshale sahihi. Hii ni mishale. Sawa. Tutabonyeza mshale mmoja. Sawa. Moja, mtoto anaamkia shikamoo.
Ndiyo, ni kweli. Watoto wanaamkia shikamoo. Sawa? Mgeni anaitika karibu, anajibu karibu. Hapana. Mgeni anakaribishwa na karibu. Sawa? Ni mwenye nyumba ambaye anasema karibu. Sawa? Mgeni anasema asante, anajibu asante. Sio kweli? Mgeni anaitika marahaba. Tumeona katika video, ndio mgeni amejibu marhaba kwa sababu alipofika nyumbani watoto watatu walimsalimia, walimwamkia shikamoo, na mgeni akaitika marhaba. Mama na baba Hadija wanasema karibu ukae. Mimi nakumbuka mama Hadija kusema, lakini tunaweza kuona kama baba Hadija, sijui, lakini mimi ningesema ndio kweli. Sawa. Tano, mgeni anabisha hodi. Ndio, kumbuka mgeni alisema hodi, hodi, hodi mwenyewe. Sawa. Na wenye nyumba baba na mama Hadija wakamkaribisha kwa kusema karibu. Sita, mtoto anaitika marahaba. Hapana. Kujibu marahaba ni kwa mtu mzima, mzee au mkubwa. Watoto wanasema au wanaamkia shikamoo kama hapo juu, namba 1. Na ni mkubwa, mzee, mtu mzima ambaye anajibu kwa marahaba. Basi natumai video hii imekusaidia kwa watu ambao wako na kiwango cha chini lakini juu kidogo, labda tunaweza kusema kwa Kiingereza upper beginner na pia intermediate. Kama umejifunza kitu, unaweza kubonyeza like, unaweza kuandika maoni na unaweza kusubscribe. Na kama mafundisho yangu kama hayo yanakusaidia, nitashukuru sana kama unaweza kujiunga na Patreon yangu. Asante sana.